Wazazi eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi wametakiwa kuhakikisha watoto wao wanajiunga na shule kama njia moja ya kuhakikisha serikali inafikia mpango wake wa 100% ya wanafunzi kujiunga shuleni. Kwa mujibu wa Wizara ya Elimu, kwa sasa taifa liko katika asilimia 95 huku kaunti ya Kilifi na Kwale zikiwa katika asilimia 30. Fatuma Bugu anarejea na taarifa hiyo.
Kaunti ya Kilifi ni miongoni mwa kaunti ambazo asilimia kubwa ya wanafunzi bado hawajajiunga na sekondari junior, ikisalia katika asilimia 30. Kutokana na janga la ukame na hali ngumu ya maisha, wanafunzi wengi katika maeneo hayo wamelazimika kukaa nyumbani, wazazi wakikosa namna.
Wazazi wamepitia changamoto nyingi kwa sababu ya ukosefu wa karo. Kwa mfano, kama mimi mwenyewe binafsi nina watoto wasichana wawili ambao walifanya mitihani yao ya darasa la 8 wakapata alama nzuri za kuwawezesha kwenda shule, lakini mpaka sasa wako nyumbani.
The only thing that parents are supposed to do is to buy school uniform. And apart from school uniform, which we have said, again, the principals, the teachers not be able to insist that it has to be done immediately. Parents can be given time.
Hata hivyo, waziri wa usalama wa ndani Kindiki aliagiza kukamatwa kwa wazazi wote ambao hawajapeleka wana wao shuleni. Serikali iliweka bayana kuwa mikakati kabambe iliwekwa kuhakikisha wanafunzi wanajiunga na shule.
Kwa hivyo mimi nimewaambia tu, sitaki kupigiwa simu kusema njoo nitoe hapa polisi. Nikija kiuliza swali, amewekwa polisi kwa sababu gani? Umewekwa polisi kwa sababu mtoto hajaenda shule na ulikuwa unanong'ona hapa, mimi nakuacha. Kwa sababu mimi mwenyewe nataka yule mtoto aende shule.
Two other counties which we have found are not doing very well is Kwale and Kilifi. And because of that, we are going to engage with the county commissioners. We have the chiefs, the assistant chiefs mopping up so that we ensure 100% to our junior secondary school, because we are at 95% nationally.
Kwa sasa serikali inafuatilia shughuli hiyo kwa kina na imeonya kwamba azimio la uhamasisho wa asilimia 100 wanafunzi kujiunga na shule za sekondari kutoka zile za msingi utafikiwa.
I don't think any Kenyan should be able to say that he or she has missed out because of school fees, because there are many, many ways that the government has given in order to fund those who are not able to fund themselves.
Wanafunzi 700 kutoka wadi ya Ganda, kaunti ya Kilifi, aidha wamebahatika kupata ufadhili wa masomo na kuwezeshwa kuendeleza masomo yao.
Kazi tunazofanya ni za leo hand to mouth, na uchumi ni ule uko juu. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa sababu mtoto wangu sasa atabaki shuleni. Mimi hii cheki nitaituma moja kwa moja iende kule shule na sitakuwa na wasiwasi kwamba mtoto wangu aweza rudi nyumbani.
Fatma Bugu, NTV.